Viongozi wameniambia maneno ngapi? Permanent and pensionable na gratuity, na nimesema wanipe wiki 3. Niongee na other stakeholders wakiwa na county governments, niongee na National Treasury, niongee na bunge, niongee na rais. Na lazima, hakuna shida dunia hii haiwezi kutatuliwa. And I want to assure you, all the stakeholders in the health sector, from the person when you enter the hospital who records your name, to the lab technician, to the nurse, to the clinician, or to the doctors, all of you people will get a fair treatment at the headquarters as long as I am the Minister for Health. So mimi nimekuja hapa si makosa, sikupotea barabara. Mdosi lazima alikuwa anajua mbona amenileta hapa. Si mnajua hivyo? Because if this place was fixed, they say, if it's already fixed, why do you want to fix it? So, nyinyi wa Kenya, ni aibu kubwa sana Wakenya wakuwe kwa barabara na wako na serikali. So sisi nimesikizana na hawa, tutapata suluhisho, tutapata option. Baada ya wiki 3 tutakaa chini na hawa, tutaambia hii ndiyo maneno na hii ndio tutatatua, na nyinyi, I want to assure you an amicable solution, because as you stand here, there are Kenyans waiting for you to be treated. Am I right?
Yes.
As you stand here, you should have been working. There are Kenyans who are working. Musikize, there will be no more quacks. The people who will treat the people of Kenya will be people like you who have gone to school. The SHA digital system, when a patient applies, as a service provider applies, they must write the name of the clinician and the doctor. The digital health management system will go to the clinician's registered system. It's connected. Wale madaktari bandia, wale wanafanya knee replacement mara 10 kwa mtu mmoja, na huyu amefanyia 10 times, sasa ananiona, tunamjua kwa jina.
Yes.
Na mimi namjua kwa ile service provider, ile facility ilifanya.
Yes.
Unajua imefika mahali tuonane watu ana kwa ana.
Yes.
For umundu kumundu.
Yes.
For UHC to work. For UHC to work, we must differentiate between the cartel and the genuine citizens. Am I right?
Yes.
Wale watu wako hapa wadosi wako na very robust insurance, including us and members of parliament. My business is not the elite. My business is the ordinary citizens who need the universal health care that works.
Lakini kitu cha kwanza tumesema ni kwamba sisi kama viongozi na pia wale ambao wako nyuma yetu tuko tayari kumuunga mkono kwa mabadiliko ambayo anayaleta katika Ministry of Health, si ndio? La pili ni kwamba sisi tunapongeza rais kwa kumlete yule ambaye ni neutral person katika Ministry of Health, si ndio? Na tunasema hivi, wale ambaye wanataka kumpinga waache siasa, kwa sababu hatuhitaji siasa katika Ministry of Health, si ndio? The Ministry of Health is about the people's life.
Wajua kama baba ameingia kwenye boma, sio mzuri watoto kuongea zaidi, si ndio? Kwa hivyo waziri yuko hapa na tumesema ni PNP and graduate, si ndio? Ile ningeongea tu ni moja, kwamba naunga mwenzangu mkono kwamba sisi tunamshukuru rais kwa kumleta huyu waziri katika wizara hii. Na sisi tutaunga na kusaidia wizara hii kwa sababu tuko na waziri aliyokamili kabisa.
Kwa sababu bwana waziri, tangu tuanze kuwa na hii shida hakuna waziri amewahi kuja kuongelesha hao watu. Si ni ukweli? Si ni ukweli? Kwa hivyo hii inamaanisha tuko na waziri ambaye anajali maslahi ya wanaafya na anajali maslahi ya wananchi, si ndio?